Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba mwongozo wako kuhusu kwa mujibu wa ibara ya 76 ya kanuni zetu, lakini kubwa zaidi niseme tu kwamba kuna mpiga kura wangu mmoja leo ametaka kuja kunitembelea na akazuiwa getini kwa sababu amevaa nguo za Kimasai. Sasa naomba nijue, nipate mwongozo wako kuhusu mavazi haya rasmi kabisa, ili na Watanzania wengine walioko huko wenye mavazi yao ya asili wafahamu utaratibu wa mavazi kuhusu bunge lao. I was embarrassed kwa kweli. Baba yangu angekuja hapa leo ambaye ana miaka karibu 80 kitu hivi na hajawahi kuvaa nguo zingine zaidi ya hizo, alafu akaambiwa hawezi kuniona kwa sababu hajavaa hilo vazi lingine hilo, kwa kweli ni mbaya sana. Nilikuwa naomba Mheshimiwa Spika unipe mwongozo, na najua Watanzania wengi wana mavazi ya asili kabisa. Tena nilikuwa naangalia kanuni hapa kuhusu masuala ya mavazi kwa wabunge. Yapo mavazi ambayo ya kimila hapa yanatajwa, mavazi ya mwambao, yale suti za heshima za Kiafrika na nguo za Kimasai ni suti vile vile. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Naomba kabla hujakaa utupitishe tu kwenye kanuni ipi hasa iliyovunjwa.
Aha, Mheshimiwa Spika, ni kwa kuwa ni kanuni za kuendesha shughuli za bunge hapa, hakuna kanuni specific ambayo kwa sababu haihusiani na mambo ya ndani hapa, lakini sasa kwa kuwa ni swala mahususi tu la Watanzania wale ambao umetuleta hapa, nikasema niombe mwongozo wako Mheshimiwa Spika, ili Watanzania wale waliotuleta hapa wafahamu namna ya kutembelea bunge lao. Asante sana na kushukuru.
Waheshimiwa wabunge, sote tunajua kwanza ni wazo zuri sana alilolitoa, ni wazo zuri kabisa, lakini tumejiwekea kanuni za kuendesha mambo hapa. Swali ni kwamba wewe mwenyewe hapo ukija umevaa mavazi yale, je, utaruhusiwa kuingia ndani ya bunge au hautaruhusiwa? Jibu lake ni lipi jamani? Basi kama hauruhusiwi na wengine nao hawaruhusiwi. Kama sembuse wewe mwenyewe huruhusiwi, je, watu wengine itakuwa tabu? Lengo si kubagua mavazi, hapana. Ni kwamba taratibu tulizojiwekea zinasema tu kwa ujumla wake kwamba Mtanzania yote anaingia hapa atavaa mavazi ya heshima na imeyaorodhesha. Haimaanishi yale mengine sio ya heshima. Kwa hiyo hii ni changamoto kwetu sote kuziangalia tena kanuni zetu kuona inakuwaje katika mazingira hayo. Mavazi ya pwani yameruhusiwa kufuatana na kanuni zetu, lakini yameruhusiwa yawe kamili. Yaani mtu avae kibaragashia, avae kanzu, avae koti, asiye na kanzu tu haina koti, na avae makubadhi, sio avae kiatu cha kufunga kamba au vinginevyo. Maanake hata kwa amevaa socks na kadhalika. Yaani mavazi yetu yako namna hiyo. Sasa na vazi la kimila la aina hii, kwa mfano ya Kimasai, nalo tulitazame ikiwezekana, lakini nalo tulielezee vizuri. Linapokuwa kamili linafananaje? Ili liwe katika utaratibu. Lile vazi basi labda na mkanda wake, na je na fimbo ile, maana ili likamilike lazima na fimbo na ile nani yake ile ili tuelewane. Maana tunataka vazi kamili. Kwa hiyo mheshimiwa, tumelipokea kama changamoto, lakini tunaomba radhi kwa ambaye amepata shida hiyo. Muhimu kwa wabunge wote, kwa wapiga kura wetu, kwa sasa waje tu wamevaa haya mavazi ambayo yanakubalika mpaka hapo kanuni zetu tutakapoziangalia tena kuweza kuona tu accommodate vazi lipi na lipi. Ni very embarrassing kweli anavyoeleza kabisa, na mimi naelewa kinachozungumzwa, lakini kwa sasa tuendane tuna kanuni yetu ile 160 kanuni ndogo ya pili B ambayo inazungumzia mavazi kwa wabunge na imedescribe aina ya mavazi. Kuna wakati fulani Wizara ya Habari walijaribu kutuletea kutafuta vazi la Kitanzania linaitwa, lakini hawakufika mwisho.
Wa zoezi. Ilikuwa ndo tushauri kwamba wageni wetu wengi wanaokuja waje na vazi la aina hiyo, labda shati la kitenge hivi au nini, lakini zoezi hilo halikufika mwisho. Watanzania hawakukubaliana hasa vazi la Kitanzania. Unajua wenzetu wa Nigeria wana yale na Ghana wana mashuka yao yale na nini, au nchi nyingine wanavaa kanzu wanaume. Wanawake ndio shida kwenye mavazi, ni tabu, kwa sababu wao wana mavazi ya aina nyingi sana. Kwa hiyo imekuwa tabu kidogo namna ya kuya regulate, lakini watu wetu magetini wanajitahidi, hasa kwenye ufupi wa tunasisitiza zaidi nguo iwe ndefu kadri inavyowezekana na isiwe ya kubana kihivyo, na hasa jeans tunazi discourage sana. Hata mwananchi wako akija amepiga jeans hapa hataingia humu ndani na kadhalika. Hata wageni wangu mimi wanarudishwaga huko huko. Wakati fulani Mama Makinda alipokuwa spika hapa, alikuja binti yake mmoja, basi baadaye wakamruhusu baadaye sana, na haikuwa siku ya bunge. Sasa nimeingia ofisini kwa Mama Makinda nakuta binti mmoja analia analia analia. Kauliza huyu analilia nini? Ah, binti yangu walimzuia huko, si unaona kisuruali chake. Sasa yeye anajiona, mabinti wa vyuo vikuu anajiona yeye yuko sawa sawa. Lakini hapa uwanja tofauti, wamekuja na kibanio wakamwambia hiki uingie huku ndani. Na yeye mama yake spika. Sasa kaa haelewi ya nini nini. Lakini kabidi tumuelimishe pale. Siku nyingine ukija na nguo kama hii hapo getini ukatizi. Ukijua tu unaenda bungeni basi utafute mavazi ambayo hayatakuwa na maswali ya kuingia bungeni. Waheshimiwa, tunaendelea na mjadala. Mjadala ni mzuri, tumeuanzisha vizuri. Tuendelee, tupitie mpango, tusome taarifa ya kamati ya budget, na nawapongeza sana kamati ya budget kwa kuona kama mradi wa bandari ya Bagamoyo nao unaweza ukafikiriwa kwa kupendekeza hivi. Mimi nilisema wakati ule kwamba nimewahi kusafiri, lakini sio safari ya, ilikuwa safari ya mambo ya kibunge ili tuende katika mambo ya mtandao, bunge mtandao. Lakini nilipoenda kule nikakutana na ile bodi yenyewe, kwa bahati mbaya tu they presented, na nilikuwa na wabunge wenzangu, a very convincing presentation. Mkinipa nafasi waziri wa fedha naweza nakumbuka hata zile hoja zote zile. Viongozi wetu hawawi briefed sawa sawa. Kuna kuwa na watu wanawadanganya viongozi kabisa. Sasa kiongozi akishasema na nyamaza wote, maana ameshasema. Lakini unaona kabisa hapa amekuwa misled, hapa amekuwa misled, hapa amekuwa misled. Sasa ni vizuri vitu kama hivi vikakaa vizuri. Na nakumbuka kitu kimoja ambacho wale wazee walisema, walikuwa ni bodi, China Merchant is a huge company. Na ni kampuni ya serikali, sio kampuni binafsi, ni shirika la umma kule, na uchumi mkubwa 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 mno, na wanarani mabandari kadhaa kule China na duniani. Sasa ile chief akasema neno moja, yule mkubwa wao akasema, Tanzania ni marafiki zetu sana, na tunafanya mradi huu tukijua kwamba Watanzania ni marafiki zetu sana, lakini tuko katika dunia ya biashara sasa hivi. Hawa vijana hawa kwenye bodi hii tunazidi kupungua, wale wazee tumebaki kama watatu wanne ambao tunaijua Tanzania. Sasa wanazidi kuja vijana ambao hawajui Tanzania. Ndio maana hii project sisi tumeisimamia sana kabla hatuja phase out. Sisi wazee, sisi tuki phase out, you will not get this project. Kwa sababu sisi ni watu wazima tunaelewa. Kwa hiyo kama hao watu wazima bado wapo, tujaribu kutake advantage. Wale wakiondoka hata ufanyeje, ule mradi utakuwa umekufa. Huwezi kuupata. It's not easy. Unapokuwa na fursa ama uitumie hapo, vinginevyo ikipotea inakuwa taabu. Kwa hiyo nashukuru wameliona nalo wamelipendekeza. Ni kulitazama tu, endapo zile hoja bado ni za msingi tuache. Lakini endapo ni jambo jema tuendelee nao. Nasitisha shughuli za bunge hadi saa 11 jioni ya leo.